Yusuf Media, Yusuf Media, Yusuf Media. Siri sio siri tena, ukweli upo bayana. Baada mume kugundua yeye sio baba, hakumbe mwana anaye baba. Asila kinyongo alichofanya, maamuzi magumu katoka na mwanae. Vituko ndani ya familia ndo kuzidi, mtoto mkaidi, baba asidi. Ona mama analia, anajutia. Mpenzi mwanangu, mpenzi mwanangu, mpaka sasa ni mpenzi mwanangu, ni mpenzi mwanangu, sasa ni mpenzi mwanangu, ni mpenzi mwanangu, sasa ni mpenzi mwanangu, ni mpenzi mwanangu.
Oh, baby.
Hivi
Oh, ndio. Oh. Mama yuko wapi?
atakuwa kalala. Mimi kaniambia nioshe vyombo hapa, afu nimechoka na sijisikii vizuri baba.
Ah, mama yako ana tabia mbaya. Hivi yeye anajua kabisa kwamba wewe unasoma. Eh? Sasa hivi muda wako huu umetoka shule, upumzike, mwenyewe urelax, ule chakula kizuri. Yeye tena anakupa haya mavyombo. Ndio nini hivi? Pole mpenzi, ila usijali, ni jeuri. Kipenzi chako, kiteteo chako. Achana na haya mambo ya vyombo. Eh? Wewe unachotakiwa sasa hivi uende ukapumzike, akili zako zirudi kwa ajili ya mimi kunilea. Una vitu viwili tu hapa duniani, ni mimi na shule. Basi, hayo mengine hayakuhusu. Sio masuala ya vyombo nini, mamako yupo atalifanya. Ila sasa hivi uende chumbani, kwa kuwa umeshagusagusa, pumzika, alafu baadaye nitakuletea chakula kizuri. Au kwa nini nisikutoe out uende ukapumzike mbele ya safari?
Kweli?
Yeah, twende tukaenjoy. Yeah.
Itakuwa poa sana. Mara jikoni nakuta mama kapika wali na maharage. Hata sijakipenda, nimeacha kidogo. Bora tutoke tu baba.
Unajua huyu mama yako ana tabia mbaya, bado narudia tabia mbaya. Hivi anajua ana binti mzuri kama wewe. Eh? Kitoto fulani hivi kina sifa yake. Wakukulisha wali maharage. Kweli? Yuko anatakiwa akupikie vyakula fulani hivi laini laini kama ulivyo laini wewe. Na mambo mengine yaende hapo ajui tu. Mama yako anafeli. Anyway, nenda ndani kabadilishe, jiandae, toke out. Lakini kuna vitu mimi huwa unaniudhi. Unajua tunapokuwa wawili, sitaki kulisikia neno baba. Nataka kusikia mpenzi, honey, baby, darling na vinginevyo.
Basi
Okay.
sasa mahabuba baba.
Niambie mwanangu mpenzi.
Siri sio siri tena, ukweli upo bayana. Baada mume kugundua yeye sio baba, hakumbe mwana anaye baba. Asila kinyongo alichofanya, maamuzi magumu katoka na mwanae. Vituko ndani ya familia ndo kuzidi, mtoto mkaidi, baba asidi. Ona mama analia, anajutia. Yote bule kuwatenganisha, mimba nayo juu kumbebesha. Yote bule kuwatenganisha, mimba nayo juu kumbebesha. Mpaka sasa ni mpenzi mwanangu, mpenzi mwanangu.
Asante rafiki yangu, ndio nini ulichokifanya hapa kwa mwanao? Wewe unajua kabisa mtoto katoka shule. Ha? Anahitaji kupumzika, anahitaji ale chakula kizuri, matilio yake yarudi. Sasa ametoka kwenye karaha shule, anafika nyumbani tena anakutana na karaha, umempa mavyombo kibao mtoto aoshe. Alafu kazi unajua kabisa kazi ngumu, nilishakwambia kazi ngumu mtoto usimpe. Huyu mtoto anatakiwa sasa hivi relax, enjoy. Uende kumpa makazi kama haya. Ndio nini mwanangu rafiki yangu?
Sasa mume wangu, huyo ni mtoto na kuna leo na kesho. Itafikia kipindi sisi hatupo, ataishi kwa tabu.
Ataishije katika nini? Anateseka vipi sasa? Wakati unajua kabisa sisi hatuna maisha mazuri. Eh? Haya ni kitabu. Mtoto anatakiwa afurahie haya maisha ambayo wewe unamweka ni maisha ambayo watu wenye dhiki, wenye tabu. Huyu mtoto anatakiwa relax, enjoy. Hatakiwi kupewa kazi ngumu. Masuala sio ya kufua manguo, sio kuosha vyombo, hayo ni ya kwako wewe. Huyu mtoto hatakiwi kukuzwa hivyo. Yaani sisi tumekuwa kwenye shida, mtoto anataka akue kwenye shida. Kwa hiyo hapa mimi nilichokiamua kitu kimoja, natoka out na mwanangu aende akaenjoy, afurahi maisha ya wazazi wake mazuri. Umenielewa hapo?
Sawa, nyinyi nendeni out, mkirudi ataosha vyombo. Haina shida.
Lakini mbona unakuwa kama mgumu kuelewa? Nimekwambia mwanangu hatakiwi kufanya kazi ngumu, hatakiwi shuruba za dunia, hatakiwi karaha za dunia, anatakiwa aenjoy. Yaani uafadhali huu na ambao tunao wa maisha. Mtoto wetu, kuna mtoto mmoja tu, kwa nini aishi kwenye karaha, kwenye shida? Mwache basi binti yetu afurahi, enjoy. Ndio maana mimi najitahidi kumweka jirani, nampeleka sehemu zenye starehe, arelax, aenjoy.
Siri sio siri tena, ukweli upo bayana. Baada mume kugundua yeye sio baba, hakumbe mwana anaye baba. Asila kinyongo alichofanya, maamuzi magumu katoka na mwanae. Vituko ndani ya familia ndo kuzidi, mtoto mkaidi, baba asidi. Ona mama analia, anajutia.
Yaani kisa vyombo hivi ndio unaona hivi mama? Kwani kuna kazi ngapi leo ngumu ulizozifanya? Vyombo tu ndio vikushinda. Unajua mwanao unachoka. Nikitoka shule nioshe vyombo, bado vikazi kazi vingi unanituma. Yaani kunisaidia tu vyombo ndio umenuna hivi.
Haya, nenda.
Basi nikwambie mama, mimi natoka. Babangu kipenzi ananitoa out. Nikienda nikuletee nini? Nikuletee chips au chips yai.
Nishavila vyote. Sina nisichokula mpaka uombe ombe.
Kwani umeninunia mimi mwanao?
Ah, si nimekuruhusu mwanangu, nenda kwenye out. Nenda ukatukike.
Siondoki mpaka utabasamu. Yaani mpaka ufurahi ndio unaondoka hapa.
Wewe usinipande kichwani, sawa eh? Haya, nenda.
Na mwanae. Vituko ndani ya familia ndo kuzidi, mtoto mkaidi, baba asidi. Ona mama analia, anajutia. Yote bule kuwatenganisha, mimba nayo juu kumbebesha. Yote bule kuwatenganisha, mimba nayo juu kumbebesha.
Yaani mtoto ana mauzi huyu. Anakula vitamu vyangu afu anataka niletee vitamu vingine vya nini sasa?
Mpaka sasa ni mpenzi mwanangu, mpenzi mwanangu.
Umri huu kuna kitu nisichokila. Na nitajua dawa yao, nitawakomesha.
Mpaka sasa ni mpenzi mwanangu, ni mpenzi mwanangu.
Siwezi kukubali. Tanzania hii inaegemea kile tu hata kuiona.
Sasa ni mpenzi mwanangu, mpenzi mwanangu. Sasa ni mpenzi mwanangu, ni mpenzi mwanangu.
Oya wana, mnaonaje hii bongo sasa hivi inapokwenda? Yaani Tanzania mimi ninavyoiona, Masamia anacheza kama Pele yani. Namkubali sana. Unajua mama anaona mbali wazee. Naona masuala ya gesi anavyoyachenchi, masuala ya umeme nini, tunaona umeme unakatika, lakini anajenga miundombinu ambayo itatufanya sisi tu survive afu tuishi kama Ulaya yani. Yaani mama anaona mbali kuhusu maendeleo na wananchi wake, anatujali sana mwanangu.
Mbona kama unafeli babu? Sisi asili yetu ni kuni. Mababu na mabibi walitumia kuni bro. Yaani hiyo masuala unapiga stori za gesi, hiyo ni kutuweka kwenye mzunguko tu wa umaskini pale pale. Mimi na bibi yangu ana miaka 90 sasa hivi. Umwambie masuala ya gesi, masuala ya kujipuka ndani, hataki kabisa kujipuka ndani. Yeye atapikia kuni na mkaa. Hiyo masuala mengine hiyo ni umaskini bro, utatoka hapo, utaendeleaje?
Oya Popo, unamsikia mdogo wako huyu? Yaani hiyo kuni na mkaa mdogo wangu, yote ni uharibifu kuanzia kwenye dunia mpaka afya yako. Sikiza nikwambie, kuni inatengeneza moshi, mkaa ndo kabisa. Kwanza wanakata miti ndo waje wachome mkaa. Yaani hiyo Kuna kitu anaita ozone layer katika geography kama ulisoma. Ozone layer inazuia mwanga wa jua usipenye direct kuja duniani ujue. Na hiyo moshi, mikaa unayosemea wewe ndio inatengeneza moshi. Miti ambayo mnaokata kwa ajili ya kuchoma mikaa ndio inasaidia kuzalisha oksijeni, ambayo oksijeni ndio inalisha hilo anga. Si unanielewa? Kwa hiyo yani wewe unavochoma mkaa, unavotumia moshi, tayari unaharibu anga na unajiharibu wewe mwenyewe afya yako. Mama yeye anaepusha huo mfumo ili sisi tuwe na afya njema na tuwe na maendeleo. Wewe kila siku unataka kuruka bodo uende Ulaya. Ushaona Ulaya watu wanatumia majiko ya mkaa? Hizo kuni unazoongelea za bibi yako ushaziona Ulaya watu wanatumia kuni? Oa, sio poa mwanangu.
Kwa hiyo mama anataka kutuweka kidijitali, maisha fulani hivi. Eh?
Lakini wapuuzi hawezi kuelewa, wataona kama analetea michoro kwenye maendeleo.
Unajua nini? Watu wako katika matabaka mawili. Kuna watu wanamwongelea mama vibaya huenda kwa sababu ya siasa, alafu kuna wengine wanaongea kwa sababu ya mambo yao binafsi. Ila mama kusema kweli anaupiga mwingi. Yaani baada ya miaka 5 na imani tutajua nini anachokifanya. Natamani tumuongeze hata miaka 20 hivi. Na imani tutafanya vitu vikubwa sana duniani.
Sasa popo hapo kweli ingewezekana, sio wenyewe tungeona hichi kutokana na nini? Katiba inambana. Yaani hata angesema aongoze mpaka afie madarakani, mimi ningeona poa tu, japo simuombei mabaya. Yaani aongoze mpaka mwisho wa maisha yake akiwepo kiongozi. Sababu mimi naona ana zoom, yani anaona mbali. Anaona mbali mwanangu, kwa sababu miezi kadhaa, miaka kadhaa tu ameshika hapo, sio wenyewe tunaona tofauti. Unajua ukiwa kwenye shida unaweza kuona anakunyanyasa kwa sababu hela kuzungusha hauna. Lakini yeye hawezi tuangalia sisi tu kwenye shida, lazima angalie nchi nzima inataka ifikishe wapi. Umenielewa? Sema maendeleo unayoongelea wewe ya miaka 20, miaka mingapi, chunga mjomba, unaweza ukayaona ukiwa jela.
Eh, babu, mbona unamkunjia msela wako hivyo, mwambie maneno kama hayo.
Wewe uelewe kuhusiana na kile kibuyu anachokifukuzia kile kichenchede, alafu ni mwanafunzi.
Ah?
Zama zimechange siku hizi. Mabinti 2000 ni wajanja sana, wanatembea na kalenda. Kwa hiyo wewe piga upigavyo. Kwanza anatumia zile dawa zinaitwaje zile?
Wewe unaongelea pitu.
Pitu. Watoto wanagonga pitu. Ukiachana na hizo kuna sindano wanatumia. Wewe kanyaga, sijui fanya nini, sijui fanya nini, ila kupata mimba ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza kitoto chenyewe unakionaje kile? Mtoto kijanja, kitoto cha 2000 kile.
Baba ndege mjanja ananasa kwenye tundu bovu. Watu wanaweka vijiti, unakutana na damu kali na goma inanasa. Oh, utauponza ndugu yangu, kuwa makini.
Wewe tu siku tunamtaka yule mtoto.
Haya, poa. Wasema nini? Mimi sina muda wa kupoteza, ngoja nikanyake vitu basi hata maskani, au mnaonaje?
Ya hapo sasa ndo umetisha sasa.
Haina kweli.
Maana hatuelewi maana kichwa na mabuibui.
Au
Fanya kweli mshikaji.
wewe nakujua mzee.
Umesikia? Amebonga wote sasa hivi hapa ndo ameongea sasa.
Au sio?
Hapa.
Kweli, leta issue za maana.
Oya baridi. Oya dakika 0 saa.
Usichelewe basi mwanangu.
Ah, sawa, mimi nachelewa. Chapwa.
Hamna noma. Oa amebonga wote sasa hivi ndo kalimaliza sasa.
Shoga yangu wa ukweli, wewe ndo msiri wangu. Yaani ninavyokuambia ndoa yangu nahisi kama inaelekea kufa.
Mbena rafiki yangu, kuna nini tena? Au umeo kashaanza kukuvuruga na michepuko?
Bora hata ingekuwa michepuko. Yaani ninavyokuambia Kibuyu na baba yake wananinyima raha kabisa.
Wanafanya nini tena?
Kibuyu anatoka na baba yake kimapenzi.
Eti nini?
Siri sio siri tena, ukweli upo bayana.
Tena penzi lao limefana, yaani limenoga halina mfano.
Mume kugundua yeye sio baba, hakumbe mwana anaye baba.
Pole sana rafiki yangu.
Asila kinyongo alichofanya, maamuzi magumu katoka na mwanaye.
Yaani ina maana Musa atakuwa kalogwa au ndo yale mambo ya kishirikina?
Vituko ndani ya familia ndo kuzidi, mtoto mkaidi, baba asidi, ona mama analia,
Pole sana rafiki yangu.
anajutia
Yaani ina maana Musa hajawahi kuona wanawake wengine wa kutoka nao mpaka mwanaye, au kalogwa?
yote bule kuwatenganisha, mimba nayo juu kumbebesha.
Yaani nashindwa kuelewa kabisa.
Yote bule kuwatenganisha, mimba nayo juu kumbebesha.
Yaani ninavyokuambia nakosa hata amani. Tena kikubwa zaidi kinachoniumiza, hata mwanangu kimasomo ameshuka kabisa, hana analolielewa.
Mpaka sasa ni mpenzi mwanangu, mpenzi mwanangu, mpaka sasa ni mpenzi mwanangu, ni mpenzi mwanangu, sasa ni mpenzi mwanangu, mpenzi mwanangu, sasa ni mpenzi mwanangu,
Mbena, hili jambo sio la kufumbia macho. Yaani hapo ulipofika usilale. Unataka ili penzi lao uliachanishe mapema sana.
Sasa navunjaje shoga yangu?
Mwanangu.
Si bora hata angekuwa nawaambia wananielewa. Yaani mimi nikiwaambia ndo kwanza hawana hata mpango na mimi.
Kwa kuwa umekuja kwangu rafiki yangu, nitakusaidia.